Kuomba kazi mahali fulani ni utumishi, unamtumikia huyo boss. Tunaelewana? Haleluya. Kwa kazi yote iwe ni ya binadamu au ni ya Mungu, haihitaji nini? Mizaha. Mizaha nimekichambua nikasema kwamba mizaha ni utumishi juu ya Ibilisi. Juu ya nani? Yeyote anayefanya mizaha chini ya jua humwakilisha Ibilisi 24 hours kila anapofanya hiyo kazi. Tunaelewana? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa toka zamani Mungu alitenganisha mizaha na utumishi. Badala ya kuweka mizaha, Yesu akatuambia tuwe watumishi waaminifu, tuwe mawakili waaminifu. Tunaelewana? Haleluya. Siku zote mtu mwaminifu nikikuagiza kufanya kitu fulani na ukikifanya, hakika akija yule mtu hata kama ana shingo ngumu, hata kama hatoangi mali zake, akikuta umekifanya kwa ufanisi zaidi kile kitu chake, atakupatia kitu zaidi ya kile ulichokifanya. Tunaelewana? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unaposikia watumishi wa serikali wanapewa kiinua nini mgongo, sio ndani ya nini, sio ndani ya mshahara, ila kile kwamba asante kwa sehemu leo tusaidia serikali na nchi, maarifa yako yametufikisha hatua fulani. Tunaelewana? Lakini kama mtu alifanya vibaya, ndio hivyo wengine Haleluya. Mzee wetu aliyofanya hivyo. Tunaelewana eh? Na tunaelewana eh? Yaani kwamba
Mizaha, yeye alikuwa anaamini kwamba nitakapokuacha kwenye hii kazi au nikuhamishe nikupeleke eneo fulani, yale mabaya nitakuwa nimewapelekea watu wa eneo. Kwa ili akomeshe uovu, anakuambia urudi ukalime kabisa nyanya kule mbugani kule.
Tunaelewana? Lengo lake hataki nini? Kwa maana kichwa cha habari tukiandika yeye
hapa ni nini?
Bwana Yesu apewe sifa. Tunaelewana? Sasa angalieni hawa watumishi wa Mungu wanaosimama mbele yetu, tunaelewana? Tujitunzeni mbele yao, kwa sababu wao ni malaika. Sio kawaida kusimamia jambo hili kila siku kila siku. Unamlipa nini? Mangapi ameyaacha? Hapendi kutafuta pesa, hana kazi ya kufanya. Kwa nini yuko hapa? Tunaelewana? Bwana pesa. Ukishamwona mtumishi wa Mungu amejikana, amekuja eneo fulani tayari, sawa, jitunze, usitende kwa mizaha mbele, kwa sababu utakapotenda kwa mizaha anaweza akachukia au akakasirika, akafanyaje? Na kwa mizaha ni kitu ambacho toka zamani Mungu alikitofautisha.